Isiolo sasa ambapo kongamano la sita la kitaifa la kila mwaka la wanawake kutoka jamii za wafugaji lililoandaliwa huko Isiolo limekamilika kwa kuzinduliwa kwa mstakabali ya miaka 5. Mstakabali huo unanuia kushawishi uratibu wa sera katika viwango viwili vya serikali huku ukitilia maanani nafasi za wanawake kwenye uongozi na haki zao za kumiliki mali hasa ardhi. Waandalizi wa kongamano hilo wameahidi kuongoza katika utekelezaji mstakabali huo ili kuwapa uwezo wanawake kuimarisha majukumu yao uongozini na pia katika umiliki mali.
Mkutano huo wa siku 2 ulioandaliwa katika kaunti ya Isiolo uliojumuisha wawakilishi kutoka kaunti 14 za jamii za wafugaji wa kuhamahama. Mkurugenzi mkuu wa wakfu wa wanawake wa Samburu Jane Nani Meriwas alisema baraza jipya lililobuniwa la wanawake wa kutoka jamii za wafugaji litaongoza kwenye utekelezaji mstakabali huo na kutetea kusikizwa kwa sauti ya wanawake hasa wakati wa makongamano ya ushiriki wa umma ya kubuniwa mipango ya ushirikishi maendeleo katika kaunti na sera nyingine.
Mambo ya wamama, sauti yetu iko chini, na hiyo ndio sisi tumeona tukizindua hii roadmap inaweza kutusaidia in terms of kuinfluence policy at the county level, kuinfluence policy kwa national government, na pia kuweka hizo mpendekezo wakati serikali inaweka mikakati, sauti yetu iwe ndani na pia sisi tuweze kusikika.
Waliohudhuria kongamano hilo walilalamikia kutengwa kwenye uwaniaji nyadhifa za uongozi katika sehemu zao ikilinganishwa na wanaume ambao wana nafasi bora zaidi.
Na nimetafuta kwa muda huo wadhifa ya uongozi wa kina mama, na nataka kusema kuwa wamama hawapewi nafasi ya kutosha kama wababa wenzetu, kwani hata political parties ya wamama haziko, ni moja tu iko katika Kenya. Wamama hawakui na usalama wakati wako uwanjani kutafuta kura, kwani wanapangiwa na vijana wadogo wadogo ama wazee, watu wanapewa pesa ili wawatatize ili wasiendelee kikamilifu na kampeni zao.
Na pia tupatiwe nafasi so that tukienda 2022 August tutaweza kusherekea kwamba sisi katika wamama tumepata nafasi ngapi, tunaweza kucarry data kwa county level tuko na wamama wangapi na ni wangapi tumepata cheo kama ma CEOs ama sisi. Then at the national level ni wamama wangapi wameweza kupata nafasi ya kuelectiwa, si kunominatiwa.
Wanawake hao walisema mstakabali huo ukitekelezwa vikamilifu utasaidia pakubwa kuwapa uwezo wanawake kufikia ile kanuni ya kikatiba ya kuwepo usawa wa kijinsia wa theluthi mbili katika muda wa miaka 5 ijayo. Yusuf Far, Darubini.